Bana, asante sana kwako ambao unaifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, vimono vipi? Bwana.
Wanazingua huyu leo, eti akopa nataka nivae kimono kwenye show.
Leo alikuwa anataka Sam avae kimono.
Mambo gani haya?
Ah, yeah.
Anyway, bana, we gotta give a shout out to everybody ambaye anacheza Tatu Mzuka muda ambao E-News inakuwa iko hewani hapa katikati.
Yeah.
Unacheza Tatu Mzuka na sisi tunacheza, tunashinda wote, and that's how we ball. Na of course Tatu Mzuka kwa sasa unashinda, unampa asilimia fulani ndugu yako, mama yako, baba yako, dada yako, haijalishi. Tatu Mzuka sasa hivi ukishinda wewe, ndugu zako wanashinda, familia yako inashinda, watoto na issue zingine kama hizo. So Tatu Mzuka sasa hivi ni ya kila Mtanzania.
Kila Mtanzania.
Asante sana kwa ambao umechagua kutumia kupitia ni Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Moja moja moja.
Kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi iwezavyo. Tatu Mzuka. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, karibu sana kwenye show.
Yes, of course, hii ni E-News na hospital na story kubwa leo nikiwa pili asema kwamba mwanamke anayetuonyesha kwenye IG yake sio mwanamke wake wa kwanza kutambulisha kama bebe.
Leo
Hajafika nyumbani kwenu, hajamuona baba, hajamuona mama, sio?
Same time Young Tuso pia atangaza beef na Juma Nature.
Nataka niweke wazi, sikubaliani nayo kwamba Kibla ni mfalme wa Temeke.
Story zote hizo tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV leo kwenye KKM.
Kutoka katika mitandao Ben Pol, Ben Pizi bwana.
Yes, mlisema sana pale ambapo alikuwa hana shati na alikuwa kama vile mtupu na mafuta mgongoni, mkasema Ben Pol hana nguo.
Ben Pol amekuja na lingine.
Sasa Ben Pol amejitumatuma nini, amenunua nguo japokuwa nguo zake ambazo amenunua zimechanika chanika.
Ana nguo, anahitaji msaada. Zimechanika chanika, yani hazieleweki.
Kama wastara, Ben Pol ametangaza rasmi kwamba naye anaomba mchango wa kununua nguo. Anahitaji watu waanze kujitolea pesa, atatoa namba za kutuma, watu wamsaidie Ben Pol anunue nguo, aache kuvaa nguo ambazo zimechanika chanika.
Zimechanika chanika. Ah, lakini sio kwa hilo shati Ben Pol.
Tumezoea kuona torn jeans, si ndio?
Yeah.
Tumezoea kuona jeans ambazo zimechanika chanika, si ndio?
Yeah, sure. Sasa hivi zimekuwa ni kawaida.
Kawaida ile.
Oh, yeah, lakini hii ya Ben Pol ya shati babu. Afu ile shati linaonekana bwana.
Anyway, it's the new fashion, it's the world fashion right now. Nguo kama zile zinachanwa ndo zinaingia dukani na watu wanazinunua zile nguo na wananunua kwa bei ghali kinoma.
It's a fashion, right? Mimi nahisi Ben Pol kachana mwenyewe.
Anyway, hiyo leo ni kwenye KKM. We gotta give a shout out to Ben Pol. He's got a new record featuring Kiss Daniel kutoka Nigeria, inaitwa Zai.
Yeah, Kiss Daniel. Nigeria.
So support your record mpya. Leo kwenye E-News Shortback tunarudi tarehe 16 mwezi wa 5 2017. Nedy Music aliwachana wasanii, sio wasanii wa Zanzibar, ni wasanii wanaotokea Zanzibar, wasanii ambao wanatokea Zanzibar, wasanii wanaotokea Arusha, wanatokea Mwanza.
Yeah.
Aliwachana na kusema kwamba bana, acheni kulalamika kwamba mnakosa management ndio maana mnashindwa kufanikiwa kwenye mziki. Vitu kama hivyo vinawezekana na issue zingine kama hizo. Leo kwenye E-News Shortback, Nedy Music baada ya kutemwa na PKP.
Kutemwa.
Sura inanchanganya akili yangu, tabasamu ndo unadunda moyo wangu, akikataa anavyonata
Hii ni ENEWZ Shortback. Mei 16 mwaka 2017, Nedy Music aliamua kuachana wasanii wa Zanzibar.
juu, ananita beki kipana nogesha, ni yeye tu.
Msanii ambaye alikuwa chini ya record label ya Pause kwa Pause PKP, wakati huo akihiti na ngoma ya Doze, Nedy Music aliamua kuachana wasanii wa Zanzibar kwa waache kulalamika. Kwenye interview na Planet Bongo East Africa Radio, Nedy Music alisema wasanii wa Zanzibar waache kulalamika kuwa kukosa usimamizi ndio chanzo cha wao kushindwa kufanya muziki wa Bongo Flava. Sio kwamba wadau wa muziki wa Zanzibar wameshindwa kuwekeza, lakini wanaogopa kutoa pesa pasipokuwa na uhakika kama mahali wanapowekeza patamletea manufaa kwake na msanii huyo. Hayo maneno aliyesema Nedy Music kwenye Planet Bongo.
Natamani vya chumbani, ni yeye tu mwenye tamu laini kinyonya na mkosha.
Nedy Music pia aliwataka wasanii hao kutokea visiwani Zanzibar, ambapo na yeye ametokea, kutotumia silaha ya dini, kwani muziki ni sehemu ya ajira, hivyo wanatakiwa kutenga muziki wa kazi na muziki wa ibada. Hii ni ENEWZ Shortback.
Kigamba.
Sema nataka muhogo ni mwagie chai, tunda lipo tuni tuni limevimba kapapai, hapendi simama wima katu kama sai, nikimbana kwa kona analia na furahi.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ bwana. Leo tuko na msanii wa hip hop nchini Tanzania, hapa namzungumzia Nikki wa Pili. Hivi karibuni kwenye kupitia mtandao wa Instagram wa Nikki wa Pili bwana, amekuwa akionekana akiposti sana kuhusu masuala ya mapenzi, lakini licha ya hivyo alikuwa akimposti sana mpenzi wake ambaye anamjishepu wa dunia nzima.
Yes, bana, girlfriend wa Nikki wa Pili inavyosemekana bado yuko chuo, umeona bana, na kwa namna moja ama nyingine unapopostiwa na Nikki wa Pili unapata umaarufu mkubwa sana, kwa sababu watu wanaanza kuwa na maswali, huyu ni nani?
Yeah? Yuko UDSM, yeah? Sana.
Alafu baadaye inagundulika kwamba wewe ni mpenzi wa Nikki wa Pili.
Yeah.
So watu wanavyopishana na wewe chuo vimacho macho hivi, ndo huyu ndo huyu ndo huyu, kwa namna moja ama nyingine tayari huyo mwanamke na maisha yake yanabadilika, right?
Mache ndio huyo, hata mtaani. Yeah.
Nikki wa Pili wanazungumza na kutuambia kwamba eti huyo sio mwanamke wa kwanza anamposti, alishawahi kufanya hivyo, ila watu labda tu tulikuwa tumchungulii Nikki vizuri.
Inawezekana huyo mwanamke wa kwanza the way alivyokuwa na huyu wa pili kuna utofauti. Sasa hivi si unajua watu wanachotaka kuangalia sana sana.
Nikki wa Pili, Nikki wa Pili huyu hapa kwenye ENEWZ.
Labda watu ambao wananifuatilia sasa hivi wanafikiria ni kitu kipya, lakini sio kitu kipya.
Upya labda kwa ajili ya kumposti mpenzi wako ndio imekuwa upya, sio?
Hamna, sio mimi nasema watu wengi wafuatilii. Mimi hata Gevenongo mara ya kwanza nilikuwa na post tu. Kwa hiyo yani hamna kitu kipya. Kama nilivyosema, sisi watu wengi wa Tanzania tunapenda shortcut. Hatupendi kujiuliza mara mbili, kuangalia. Ukiambiwa Due ni mtu mbaya usibebe. Hebu jaribu kutafuta engo nyingine za kuangalia. Unaweza kukuta hiyo ni 1% kati ya 99% za Due. Yeah.
Nataka uhalisia hapo. Ameshafika Arusha yeye, ushampeleka kwenye uhalisia sasa. Turudi kwenye uhalisia mzee baba.
Sasa kwenye uhalisia kuna changamoto moja. Unajua mahusiano ya watu wawili. Na mimi nikianza kumsemea yeye ni mpaka anipe ridhaa yake. Kwa hiyo mimi naweza nikakueleza hivyo vidogo nilivyokueleza.
Kwamba bado hajafika nyumbani kwenu, hajamuona baba, hajamuona mama, sio?
Hayo ni mambo yangu mimi na yeye na wazazi wake na wazazi wangu. Sidhani kama ni mambo ambayo watu wengine wanatakiwa wayafahamu.
Kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu wazazi wengi wanakuwa na mtazamo tofauti watoto wao wanapoingia kwenye mahusiano na wasanii, wanahisi watoto wao wanachezewa. Nataka nijue mshafanya utambulisho ili wazazi wasiwe na hiyo picha ya kwamba watoto wao wanachezewa na wewe sio mmoja wao ambao unamchezea mtoto wao.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juzi kati aliitisha wanawake ambao ametelekezwa watoto. Walijaa pale maelfu. Unafikiri wale wamechezewa na wasanii? Kuchezewa ni tabia tu ya binadamu, haina uhusiano na usanii. Ni kama msichana labda akiwa kwenye ndoa akiachana, watu wengi wanasema kaachika, wanamsema vibaya, lakini unaweza kukuta alikuwa kwenye ndoa ambayo alikuwa ananyanyaswa sana. Kwa hiyo yeah, hayo ni mambo ambayo tuepuke majibu ya juu juu. Yeah.
Sawa, japokuwa sijapata jibu la moja kwa moja kwa maana kwamba unamchezea au uko live.
Sasa hayo mambo huwezi kuyajua, yani baada ya miaka mingi ndio unaweza kupima, huwezi kupima sasa hivi.
Wewe
Miaka mingi ya baadaye ndio utaweza kujua kwamba yale mahusiano yao yalikuwaje. Lakini kwa sasa hivi huwezi kupima.
Yes, of course, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV pia tumezungumza na Nikki wa Pili juu ya kupromote kazi zake ambavyo yeye analalamika na kusema kwamba sometimes weusi kama jina yako Joh Makini na yeye mwenyewe Nikki wa Pili hawapati support kubwa sana kutoka kwa wasanii wengine pale ambapo wanatoa kazi zao, wanajikuta wao wenyewe ndio wanapost na kushare na kupromote kazi zao wenyewe.
Yeah.
Ndio maana Nikki wa Pili anasema sometimes video zake zina delay kupata watazamaji wengi sana. Ukiangalia video ya Hesabu utagundua kwamba ni aibu. Video ya Nikki wa Pili haiwezi kuwa bana ina viewers chini ya 300,000, sijui 400,000 bana, hata baada ya mwezi kutoka, hata baada ya wiki.
Aibu. 200,000. Yeah.
Come on man. Nikki anasema of course kwenye ENEWZ kwamba ni kweli haja promote hiyo video, lakini video zake zinaenda tota bila promotion.
Kweli sikupromote, hata ukiangalia video yake labda ina views kama 300,000 hivi, 400,000 kasoro, lakini it's a hit song. Nikienda kila napoenda watu wanaijua, ni wimbo mkubwa. Hesabu massive, kila anapoperform watu wanamfahamu. Kwa hiyo Sweet Mangi. Kwa hiyo mimi napenda tu mziki wenyewe utafika. Yaani mimi nachoamini kwamba mziki utafika. Kama mziki ni mkali, Mawindo ngoma kali sana. Kwa hiyo naamini itafika. Na kizuri mimi waga naangalia comments za YouTube, watu ambao wameshaitizama wanasemaje. Hicho ndio kitu cha msingi. Unajua kitu kama watu 10 sema wamekiona, lakini wakakikubali, na maana hata watu wengine milioni siku watakapokiona watakikubali, unanielewa? Kwa hiyo yeah, na mimi pia sijui nisemaje, sina maujanja hayo, yani mafujo ya ya kufanya hivyo. Alafu kuna kitu ambacho nilijifunza, I mean, kupitia Weusi. Weusi mimi kwa mfano, wasanii wengi sana wakinipa kazi zao wanashare kwenye page yangu, hata Weusi. Lakini baadaye nikaja kuona wasanii wengi, wasanii wachache sana huwa wana support kazi za Weusi kwa ujumla, lakini Weusi wana support sana kazi za wasanii wengi, yani G, mimi, Joe. Kwa hiyo mimi kwa namna fulani nikaona mimi nikiwa natoa kazi yangu na mara nyingi nitakuwa tuna post mimi, Joe na G basi. Lakini mimi kama mtu akinipa kazi yake sina tatizo, always wanna share.
Likitoka mawindo, jua likizama mawindo, chafu nazivuta, safi nazivuta. Yes, of course, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Young Tuso kutoka Temeke leo kwenye ENEWZ. Young Tuso ana ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa na punch fulani kibao. Kwanza alikuwa anasema kwamba yeye ndio msanii pekee aliweza kuhit kutoka Temeke bila ushirikiano wa Said Fella. Alafu pia anasema kama mjini msingi ni kiuno.
Kama mjini basi Raisi asingefulia.
Umeona bana, so alikuwa na mashairi shairi fulani hivi ambayo yanafurahisha, yanachekesha, of course yana surprise pia. At the same time alikuwa anajiita mfalme wa Temeke since way back then, umeona way back miaka hiyo, miaka 5 sijui miaka 6 iliyopita, Young Tuso amekuwa akijiita mfalme wa Temeke. Kama utagundua hivi karibuni Juma Nature ametangaza kurudi kwenye muziki na jina ambalo anatumia sasa hivi of course ni Juma Nature, mfalme wa Temeke.
Yes. Mfalme wa Temeke. We.
Mfalme wa Temeke imeshawahi kuwa na t-shirt kutoka kwa Young Tuso, alikuwa anajiita Mfalme wa Temeke. Mfalme wa Temeke imeshawahi kutokea pia kwenye mixtape za Young Tuso, amekuwa akijiita Mfalme wa Temeke kwa muda mrefu, na baada ya kusikia Juma Nature anataka kujiita Mfalme wa Temeke, Young Tuso ametangaza beef.
Nataka kuiweka wazi kabisa watu wajue, mimi I respect Juma Nature as in one of the artist ambaye ame inspire wasanii wengi sana mpaka sasa tuko kwenye game. I do not despise him, I do not disrespect him, na mheshimu kwa hilo. Lakini ikija kuhusiana kwamba Juma Nature ni mfalme wa Temeke, nataka kusema hiyo kidogo inanisumbua, yani kwamba still mimi nimekuwa nikitumia hiyo na nimeipigania, imeshakuwa brand yangu mimi. Ukisema mfalme wa Temeke, watu wanaelewa, watu ambao wanafuatilia mziki huu wanaelewa kwamba Young Tuso ndio mfalme wa Temeke. Kwa hiyo inapokuja tena mkuu wa kazi anarudi, alafu anarudi na ile caption naona inatembea Instagram kwamba yeye ni mfalme wa Temeke, yani sikubaliani nayo. Kwanza nataka niweke wazi, sikubaliani nayo kwamba Kibla ni mfalme wa Temeke. Mimi nitatumia nafasi yangu kukemea tu kwamba bwana jamaa, nyinyi mmekuja mnasema kwamba Kibla ni mfalme wa Temeke, but still mimi ni mfalme wa Temeke. Kwa hiyo hii isije kutuletea shida baadaye watu wakataka kuchukua hiyo mfalme wa Temeke akapewa mkuu wa kazi Kibla, alafu mimi ikaonekana kwamba we mbona unatumia hiyo kitu, umeelewa? Sijui ujue hii mfalme wa Temeke haikuwepo kwanza kwanza, ilikuwa tu yani kitu fulani kipo. Mimi nilivyokuja kudondoka nacho hichi nikakomaa nacho, kwa hiyo ikaja kuwa sehemu. Na mimi kweli nikifika baadhi ya sehemu wanasema, ah, we mfalme wa Temeke vipi, utakuwaje mfalme? Wanataja labda wasanii fulani ambao wamefanya game kitambo TMK, lakini wao hawakuipigania hiyo, hawakuichukua as in a brand, umeelewa? Mimi nimeipigania as in a brand. I need people to understand this is a brand now.
Umeshaonana na Juma Nature?
No, no.
Unamfahamu Juma Nature?
Kibla mkuu wa kazi namfahamu.
Unahisi anakufahamu?
Sijui na yule mkuu yule anakuwaga kama na mashetani yake yule, anaweza akasema yani I don't know. Kwa hiyo Kibla, jaribu kuamka kama ulikuwa umelala mkuu wangu, hilo jina la mfalme wa Temeke achana nalo, we mkubwa zaidi ya Temeke. Kwa hiyo hilo niachie tu Young Tuso, mimi niendelee kubeng nalo.
Unamuomba Kibla akuachie jina la mfalme wa Temeke.
Si kumuomba moja kwa moja kwa sababu hata Kibla ana kibali cha hilo jina.
Niko na Babylon, wazushi na wakazia, naiwakilisha Temeke kwenye ramani ya dunia. Kazi ya muziki na chuki na masimango, wasanii tuna stress kama watoto wa kambo. Money makes a man, success makes a legend. To be rich in the music, that wasn't my intention. Hakika sikumbwa kuishi mwenyewe, ujiona nipo duniani pindi napoonewa gere.
Eh bana, leo kwenye Cheche.
Hey!
Leo kwenye Cheche tuko na ujumbe wa Rookie Baby.
Ruki Baby kupitia IG yake of course alipost picha ya mtangazaji maarufu wa redio wa East Africa Radio na mke wake, na akasema kwamba amejifunza kitu kutoka kwenye hiyo ndoa ya JR, si ndio?
JR Junior Oh yeah?
Kwamba washikaji wa Dar es Salaam wakitaka kuoa waenda kuoa nje ya Dar au nje ya nchi, lakini bebe za Dar zinakuacha wote, as in watu waache kugawagawa sana hizo pipi zao wanawake wa Dar es Salaam ili waolewe, kwa sababu wanaume wa Dar wamezidi kwenda kuoa nje ya wapi?
Au nje ya nchi. Mwenzangu. Ya nchi, na nje ya nchi pia inatuuma sisi wanawake wa Dar.
Nje ya Dar es Salaam. Na nje ya nchi.
Kwa nini jamani? Why?
We mtu cha wote mwanangu, pipi kila mtu kaonja, nani mwingine atakuja kuanzisha familia na cha wote?
Jamani. Acha hizo sawa.
Chasuzi. Leo kwenye Cheche tumezungumzia lifestyle of course ya bebe za Dar es Salaam na ni kwa nini haziolewi na washikaji wa Dar es Salaam leo kwenye Cheche.
Oh my God. Inaniuma sana.
The way wanavyojiweka kwenye mitandao, lifestyle yao haiendani na utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu sisi wa Afrika tumezoea sana maisha ya Kiafrika Afrika kwamba mwanamke lazima afate mila za Kiafrika.
Kama wewe kila siku upo kwenye mitandao unatupia picha ambazo sio za maadili, hata mtu anajifikiria, je, mtu kama nampeleka nyumbani kwetu, familia, jamii inanichukuliaje?
Lifestyle ambayo wanaishi ndio chanzo kikubwa cha kutoolewa. Mimi nadhani kwamba wangekuwa ni watu fulani ambao wapo nyumbani, yani wanakaa wanajali familia zao, wanakaa wanafanya mambo fulani ya maendeleo, ingekuwa ni chanzo kizuri sana cha kuolewa. But wao jinsi walivyo ni watu fulani wa kupenda sana bata, kupenda sana usiku kujirusha. Hata ingekuwa mimi siwezi kuwa mwanamke wa hivyo.
Inakuwa ngumu kwa mtindo huo mtu kumuoa. Kwa na bora hata atafute mtu mwingine, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, lakini mtu ambaye anajiheshimu, hata akimpeleka kwao wanasema kweli umetuletea mke.
Bana, asante sana kwa kwamba umecheza Tatu Mzuka muda huu wakati ENEWZ ipo hewani. Tunakushukuru sana kufanya hivyo, unacheza na sisi pia na tunashinda wote, and that's how we ball. Kupitia Tatu Mzuka unafanya mambo yote kwenye maisha yako na yanakamilika. Suzi sasa hivi na kitanda kipya baada ya kile chake kuvunjika. Sijui kilivunjikaje hicho kitanda. Mimi najua tu kwamba kitanda kilivunjika katikati usiku.
Oh.
Huo kitanda kinavunjikaje usiku? Kumbe kilivunjika.
Nilikuwa nafanya nini?
But anyway,
Oh no.
Bana, play Tatu Mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania. Vigezo of course ni uwe na shilingi 500 kwenye simu yako na uwe na sim card of course kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa kama ni Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba yao maarufu ya kampuni ambayo ni 555111, kachagua namba zako tatu za bahati, cheza Tatu Mzuka mara nyingi uwezavyo na ushinde.
Yeah. Na ushinde.
Of course Tatu Mzuka sasa hivi ukishinda pia unampa pasi mshikaji wako, so wote mnashinda na wote maisha yenu yanabadilika. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy Kai, sorry baby, shout out sana kwa wewe ambao umetake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ. Bila kusahau bwana, huduma zote za salon, manicure, pedicure, massage, kutengeneza kucha, nywele zako unazipata sehemu moja tu ambayo ni Mazna Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama bana. Hakikisha mwonekano wako fulani pia amazing unaopata sehemu ile. Ni sehemu moja tu ya wewe kwenda. Pia picha zako za Halo 5 zinafuata sasa hivi kwenye TV yako, lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe. Bana Mesus actually.
Yes, and that's how we do it in the ENEWZ East Africa Radio.
P.
We out, yo.
Oh, East Africa Radio, really? Umeona wanakula pipi zetu mpaka wanasahau East Africa Radio. Oh my God.
EastAfricaTV.
Hey, niaje ni time ya Halo 5 kama kawaida. Huyu hapa anaitwa Sweetness kutoka Temeke, Dar es Salaam. Anampenda sana Sozi na Sam Misago Halo 5. Mwingine ameweza kwa kusema anaitwa Naifin akiwa na mama yake kipenzi, anawatakia siku njema fresh. Mwingine ameweza kwa kusema hi East Africa, hi Suzy, mimi namwambia hi. Anasema jina lake anaitwa Madundo Edwin Kinyasi akiwa Kilole Muheza Tanga, akiwa na bro wake John Halo 5, kwa kaka zake Sunday, Terry, Warren, Paul, Chris na Jimmy na dada zake Jenny pamoja na Mage. Tuendelee kuitazama EastAfricaTV ya kijanja zaidi kwa vijana fresh. Umetisha